Aisee, ni kwema kabisa.
Nikukaribishe TV3.
Ni kweli, ni ukweli na uhakika TBC ndo miongoni mwa TV bora sana sasa hivi nchi.
Unasema kwema, lakini kama sura yako imesawajika fulani hivi au mchezo wa Singida Black Stars bado unakuzunguka akilini?
Mchezo wa Singida Black Stars ni kweli miongoni mwa michezo ambayo kidogo mashabiki na wanachama na pia watu wote wa Simba Sports Club kidogo tumepata huzuni, lakini mimi malaika wa Simba sina budi kusema kwamba Singida Black Stars wametufunga goli 3 na walikuwa na kila sababu Singida Black Stars ya kushinda. Maana kiuhalisia kwamba tulizidiwa kila engo, Singida walituzidi, na sio mechi ile tu ya tarehe 31, hata mechi ya tarehe 28 sisi Singida tulifunga goli moja, lakini tulibebwa sana Simba.
Yaani wanasema kwa mbinde.
Yani tulibebwa kinchote kwamba tulibebwa.
Mlifunga lakini kwa mbinde na mkabeba.
Kwamba tulipata goli moja bahati nasibu, lakini baada ya pale Singida walifanya mashambulizi ya kutosha na wakapata penalty. Yani zikatokea faulo za penalty mbili za wazi ambazo zile penalty kiuhalisia ingekuwa kama ndo Simba basi zingekuwa ni penalty. Lakini kwa Singida kwa sababu ni referee alikuwa ni miongoni mwa msafara wa Simba, mwisho wa siku kwamba hakuweza kuweka mikojo ya penalty. Kwa hiyo Singida baada ya mechi ile na pia wakasema kwamba mechi ya tarehe 31 wakasema lazima Simba tutawafunga, na kile ambacho walichokisema ni kweli kwamba ikawa kimekamilika. Kwa hiyo Singida Black Stars kwa safari hii kwa Simba hatuna neno la kuongea juu yao. Wametufunga goli 3-1 na hawakubahatisha, wametufunga kihalali na walikuwa na kila sababu ya kutufunga Singida Black Stars.
Mnahisi katika hiyo michezo, mchezo wa Singida Black Stars kule wa FA ambao umepoteza na mchezo wa huku, mna chochote ambacho mnawadai benchi la ufundi pamoja na wachezaji?
Hapana, hapana. Benchi ya ufundi nikiangalia sidhani kama naweza nikawashutumu sana, lakini kwenye issue ya wachezaji na pia siwezi kuwalaumu. Kwanza wachezaji walikuwa wamechoka, wamefululiza mechi nyingi sana, na wachezaji wale sio maroboti au sio mashine kusema wao watakuwa fit kila mechi. Na mfululizo wa mechi tarehe 28 na tarehe 31 ni siku mbili, siku ya tatu mechi. Maana yake nini? Wametoka kwenye finali, wametumia nguvu nyingi sana, lakini wakaenda kwenye ligi na ligi tarehe 28, 29, 29, 31 mechi tena. Kikubwa tu nikiangalia katika benchi la ufundi na pia na wachezaji, sina namna ya kuweza kuwalaumu. Walizidiwa, tulizidiwa, lakini pia katika miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji ambao bora sana nchi, tukiacha upenzi na ushabiki, ukimzungumzia Simba, Yanga pamoja na Singida Black Stars pamoja na Azam, tunaiona Singida ina miongoni mwa wachezaji ambao ni bora sana, ambao wana uwezo mkubwa sana kisoka mguuni kwao, lakini pia mpaka maarifa akili yao. Kwa hiyo hata Yanga akisema Singida acheze, hata Yanga Afrika ana uwezo wa kumfunga Singida. Yes, yani kwa ya ubora wa wachezaji wa Singida Black Stars, hata Yanga mwenyewe anapokutana na Singida Black Stars kwa msimu huu, Yanga anamfunga yule kwa sababu ya Singida anakuwa ni kwa sababu ni mwanae. Wanasema kwamba mtoto wako hata kama akiwa chizi uweze kufanyaje, uweze kumsema kwa majirani, utaweza kumkumbatia na kuendelea kumwita mtoto wangu na kumfariji. Kwa hiyo Yanga na Singida ni mtu na mwanae. Kwa hiyo Yanga anamfunga Singida kwa sababu ya hiyo. Yes, so kwamba ila Simba safari msimu toka tumeanza, hata tukiangalia mechi yetu ya kwanza ya ligi wakati tunacheza kule kwao, tulicheza kule kwao, uliona kwamba tulishinda goli 2-0, lakini ushindi wetu wa zile goli, matukio mengi sana ajabu ajabu yalitokea. Kwa hiyo maana yake nini? Ni miongoni mwa timu ambayo kwamba Singida wako vizuri. Yaani wana kila sababu ya kuweza kutufunga Simba, lakini pia wana kila sababu ya kumfunga Yanga Africa.
Kwa hiyo unataka kusema hata licha ya uchovu wa wachezaji, hata wasingekuwa wamechoka, wasingekuwa na fatiki walizozipitia, bado wangepoteza.
Yes, kwa Singida ninavyojaribu kuiangalia mechi yetu ya kwanza na tulivyocheza, tulikuwa tujachoka. Lakini kwamba tulishinda goli 2, lakini baada ya hapo tulipata mateso makubwa sana. Yaani mchezo ulikuwa ni mchezo ambao kwamba uliingia na taharuki kubwa sana. Wachezaji ukiangalia wa Singida Black Stars walifanywa foul nyingi sana, lakini referee akawa yuko katika mikono yetu. Kilichotokea kwamba mechi ya mechi yetu ya pita 28 hapa, referee alikuwa miongoni mwetu.
Lakini mbaya zaidi tarehe 31 tukaingiwa na refari bora. Unajua Arajiga ni miongoni mwa refari bora sana Afrika hii. Miongoni mwa refari watano bora Arajiga na pia yupo. Kwa hiyo kitendo cha kuchezesha Arajiga, maana yake Arajiga ni mtu ambaye anachezesha kwa ajili ya, anaangalia yeye ni nani na anahitaji kufika safari yake mbali sana. Kwa hiyo haangalii mapenzi kwamba mimi Simba au mimi ni Yanga. Anachokihitaji kwamba kila mchezo kwake uweze kuwa miongoni mwa safari yake ya maisha yake. Kwa hiyo ni Arajiga ameenda kudhihirisha kwamba yeye sio miongoni mwa marefari ambao wanaweza kanunulika. Arajiga ameenda kudhihirisha kwamba yeye sio miongoni mwa marefari wanaweza kubabaishwa au kutingishwa. Kwa hiyo namshukuru, yani kwamba nampongeza Arajiga kwa kila ambacho amekionyesha, na pia Singida Black Stars wameonyesha na pia uwezo wao, na pia wametuchezea. Kiuhalisia mechi inaniuma, lakini tulizidiwa kila kona.
Hakukuwa na namna.
Yani pale hakukuna namna, kwa sababu tumefungwa na makipa wawili. Kwa hiyo yani sio kitu cha kawaida. Ila ninaamini kwa baadhi ya mashabiki wa Simba nadhani wataona kama mimi ninawakosea. Sawa, najua, lakini tukiangalia tumefungwa goli la kwanza kafungwa Bling Bling Kamara.
Nani?
Bling Bling Kamara.
Hivi ndio jina lake hilo.
Sawa, kwa sababu kwamba ni miongoni mwa makipa bora sana katika nchi na Afrika Mashariki na Kati na pia Afrika mzima, ni Bling Bling Kamara. Kwa hiyo lakini baada ya pale akaona mashambulizi yamekuwa ni hatari sana. Yale mashambulizi yalikuwa ni hatari, baadaye akaamua kujivunja. Kwa sababu mpaka leo namuona yuko vizuri.
Kwa hiyo umeenda kumkagua.
Sawa, tunaona katika mazoezi yake anayofanya yuko vizuri. Na hata mechi ya tarehe 15 ikiwepo hiyo mechi, kama ndugu zangu wanasema wachezi ngo, kama watasema tunacheza sie, sawa, maana yake kwamba na yeye ndio atakuwa yani goalkeeper ambaye nambari 1 katika klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ina maana kwamba nini, ile mechi aliona ni tayari kwamba ni hali ya hatari kwa Singida kila wakati wanatupress na pia wanatushambulia kwa kasi. Akaona hapa itakuwa ni hii ni fedha, alafu mimi ni kipa bora sana sasa hivi. Akaamua kutengeneza mazingira ya kujivunja ili kwamba aingie kipa mwingine. Na ni kweli alipotoka yeye na pia kaingia Ali Salim, hajacheleweshwa. Sawa. Kitete na kiwewe kwa sababu mashambulizi makali, akatoa Boko. Sawa. Hajakaa sana pia akawekwa lingine. Kwa hiyo tumefungwa pasipokuwa na kisingizio. Na ndio maana ukimsikiza hata Ahmed Ally, semaji wetu wa CAF, amesema kwamba tulikuwa na kila sababu ya kufungwa, kwamba maneno haya sio yangu mimi peke yangu, hata Ahmed Ally amesema kwamba tulikuwa na kila sababu ya kufungwa, ila Ahmed Ally amesema kwa sababu ya uchovu. Yuko sahihi, yeye ndio msemaji wa Simba. Alisema kwa sababu ya uchovu wa wachezaji na mfululizo wa mechi ya back to back ambayo imesababisha kwamba Simba tupoteze. Lakini kiuhalisia wale Singida Black Stars wachezaji wao wana uwezo mkubwa sana.
Okay, tuachane sasa na mchezo huo. Taswira, tathmini ya mchezo dhidi ya Singida Black Stars, mechi ya tarehe 15 iwapo itakuwepo dabi ya Kariakoo. Unahisi Simba anaweza kapata matokeo dhidi ya wapinzani wenu Yanga Sports Club?
Ni swali gumu sana, lakini nikiangalia performance ya Young Africa kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia nikiangalia performance ya Simba kwa mchezaji mmoja mmoja. Yanga Africa leo akitangaza akisema kwamba naye pia anacheza, tuna asilimia kubwa sana Simba hiyo mechi sisi kupoteza. Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu kwamba ni Yanga wamejiandaa vya kutosha. Simba tumejiandaa, lakini kwa namna ya wachezaji mmoja mmoja, nazungumzia kwa aina ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga Africa, na pia tukiwaangalia wachezaji wetu wa Simba, ina maana hata saikolojia zao sawa sasa hivi haziko sawa. Yaani saikolojia ya Simba na wachezaji wake na benchi lake, alafu na pia na saikolojia ya wachezaji wa Yanga pamoja na benchi lao ni vitu vitu tofauti. Simba alitarajia hadi kufika dakika hii basi at least awe na kombe hata hili hata moja.
Moja. Ndio malengo ambalo hata nyie mashabiki mlikuwa na maono hayo.
Sio, umenielewa vizuri eh? Lakini kwa tukiangalia mpaka sasa hivi tayari yani kwa makombe yote ambayo tulikuwa tunatarajia sisi Simba tunaweza tukabeba au tukainua kwa zetu, lakini mpaka sasa hivi hatuna kombe hata hili moja. Tumebakiza msimu huu kumalizika, tumebakiza na kombe la NBC tu basi, ambayo ni kombe mpaka sasa hivi Young Africa anaongoza kwa pointi moja. Mechi kiuhalisia zimebaki tatu. Sawa. Simba tumebakiza mechi tatu. Young Africa anasema kabaki mechi mbili. Sijui, lakini naamini wote tumebakiza mechi tatu. Sawa. Leo hii Young Africa anajiandaa kwa ajili ya mechi hiyo. Pamoja anasema achezi ngo.
Amesema anajiandaa mechi dhidi ya Prisons. Na unahisi labda kambi walioianza Yanga Yaani kwa kuangalia tu nyenyewe wenyewe, kuna uhakika kwamba kaanza kambi ya mapema kwa ajili ya kuvaana na Tanzania Prisons?
Hiyo sina uhakika na haijawahi kutokea Young Africa kuweka kambi kwa ajili ya Ken Gold, kuweka kambi kwa ajili ya Tanzania Prison, kuweka kambi kwa ajili ya eti ya tuseme labda Dodoma Jiji. Young Africa hajawahi kufanya kitu kama hicho. Na kambi yake ameweka muda mrefu sana, kwa sababu hizo mechi tunaangalia kwa mechi zinachezwa tarehe 18 huko. Sawa. Maana yake ni tayari kwamba ni muda mrefu sana. Wanatudanganya na Simba lazima na pia makini sana. Na ndio maana mwanzo nimesema Young Africa akisema kwamba anacheza kiuhalisia mechi ya 15 Simba tunapoteza.
Kwa goli ngapi?
Siwezi kusema goli ngapi, lakini kwa namna ninavyo kuangalia Yanga, pressure, yani namna utengenezaji wa pressure ya mashambulizi na pia approach yao ya game jinsi walivyojiandaa, na ndio maana mpaka sasa hivi wanatumia yani mchezo ule wa Angaisha Bwege. Kwamba Simba tuamini kwamba hawachezi ngo, lakini mwisho siku muda ukikaribia wanakuambia tunacheza. Hiyo ndio itakuwa ni balaa kweli kweli. Lakini nikisema goli nitakuwa muongo, nitadanganya. Goli nitadanganya, ila Yanga atashinda. Yanga atashinda. Na sina sababu yoyote kwamba kusema kwamba Simba anaweza kashinda kwa sababu ya wachezaji wetu wa Simba. Unajua Yanga kidogo kikosi chake yani kipana. Pamoja ametoka Aziz Ki, bado kutoka Aziz Ki bado kwa sio pengo. Unajua wana mchezaji kama Max Nzengeli, miongoni mwa mchezaji ambaye ana performance kubwa sana kila mchezo akiingia. Na ni kijana ambaye anajituma, lakini pia sio kujituma peke yake, ana control boys sana katika mguu wake na ana jicho na kuona na anatoa pasi kwa wakati. Ni mtu ambaye kwamba anajua anachokifanya, lakini pia anajua kushoot kwa wakati katika eneo husika. Kwa hiyo Young Africa kiuhalisia wako vizuri, na ndio maana msimu huu Young Africa wao wenyewe ukiangalia kwamba wanashindwa kuelewa Young Africa kwamba kwa nini mpaka dakika hii yani Simba anampumulia kwa pointi moja. Simwandulie neno kumpumulia, usishangae sana. Kumpumulia maana yake kwamba amemsogelea, yupo karibu. Maana yake kwamba ni sana watu ambao wamelala kwamba ukipumua hewa yako basi kwa mwenzako anaipata. Kwa hiyo Yanga Africa anashangaa kwa nini kwamba sasa hivi kwamba mimi hatujatengana kwa umbali mrefu. Kwa nini tuko karibu? Sawa. Hii inazungumza kikodi kwa wale watu ambao wamebahatika kuoa wanajua nini maana kumpumulia kwa hewa. Sawa, ile ambao hawajaoa hawezi kujua. Kwa hiyo Simba lazima tuangalie katika hali ya karibu sana. Na ndio maana mimi natamani Yanga aendelee kusema acheze ngo, ili mradi Simba tuchukue ubingwa wa NBC ili tuchukue kwa pointi 3 za mezani.